Uzima upo bana, heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na nyie pia tunamshukuru Mungu, tumeuona mwaka mpya na tunauanza mwaka mpya tukiwa kwenye majukumu yetu ya kila siku.
Tuambie utayari, mnaanza vipi safari kuondoka hapa Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wenu dhidi ya CS Sfaxien?
Ya, tayari tunaianza safari leo hii tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kuelekea Tunisia tukipitia Istanbul Uturuki, na ni safari ndefu ambayo tunataraji kufika Uturuki, tunataraji kufika Tunisia siku ya tarehe 1 saa 10 jioni ambayo kwa sasa hapa nyumbani itakuwa ni saa 12. Tuna safari hiyo ambayo tunaamini tunakwenda huko kwenda kuipambania na kuipigania Simba Sports Club. Wachezaji wote wako tayari na wako timamu kuelekea katika safari hiyo na kuelekea katika mchezo huo.
Ahmed, mchezo wa mwisho mnakutana na CS Sfaxien Dar es Salaam, kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza ndani na nje ya uwanja, na mara ya mwisho tulimshuhudia kocha wa CS Sfaxien alitamka wazi anawasubiri kule mtakapofika Tunisia, atafanya yale ambayo yalifanyika Benjamin Mkapa. Nyinyi hamwendi kule na hofu kuona kwamba yanaweza katokea mambo mengine nje ya uwanja?
Kwanza huyo kocha ashafukuzwa, kwa hiyo hayupo tena. Hayo aliyokuwa anasema kwa sasa hawezi kuyafanya tena kwa sababu sio tena kocha wa Sfaxien. Yote kwa yote, zile zilikuwa ni hasira ambazo zilisababishwa na wao wenyewe kwa utovu wao wa nidhamu. Yale yote ambayo waliyafanya katika uwanja Benjamin Mkapa waliyafanya wao wenyewe kutokana na mtindo wao wa utovu wa nidhamu, ambalo hilo limekuja kuthibitika kwenye hukumu ambayo imetolewa na CAF. Ni watu ambao wamekuwa na mtiririko wa vitendo visivyokuwa vya kiungwana katika mchezo, na ndio maana haishangazi kuona waliyafanya walioyafanya katika uwanja Benjamin Mkapa. Bahati nzuri walikutana na watu ngangari, kwa hiyo walipojaribu kuleta ubaya tukawapelekea ubwela. Kwa hiyo wakisema watakwenda kufanya walichokifanya Dar es Salaam, walichofanyiwa Dar es Salaam, maana yake ni kwamba wao tena waanzishe fujo katika uwanja wa nyumbani kwao. Lakini yote kwa yote, mimi naamini ya kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Yale yalikuwa ni maneno ya hasira baada ya kupoteza mchezo. Ukipoteza mchezo ambao ulikuwa na matumaini nao na mchezo ambao ulikuwa umeshajiwekea mazingira ya kufanikiwa kufuzu, alafu nakuja kupoteza dakika za mwishoni, lazima ziibue hasira. Wiki tatu hizi mbili naamini wamekaa, akili zimewarudi hivi sasa na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Sisi tunakwenda kupambana tukiwa tumejiandaa ndani na nje kuhakikisha kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo itatupata, na tunaamini hakuna chochote ambacho kitatokea. Mratibu wa timu Abbas Ali Vasco da Gama ameshatangulia kule takriban siku 4 na mpaka sasa hakuna shida yoyote ambayo imeonekana, na hata Sfaxien wenyewe wameonekana kutoa ushirikiano mkubwa kwenye mahitaji yote ya kikanuni, wamekuwa wakitoa ushirikiano. Maana yake ni kwamba wako tayari kwenda kushindana na Simba katika uwanja kwa maana ya pitch.
Mwaka jana nishazoea kuzungumzia mwaka 2024. Mwaka jana wamepewa adhabu bwana ya kupigwa faini, lakini pia wakafungiwa mashabiki. Advantage ambayo mnaipata Lunyasi, mnakwenda kucheza bila mashabiki kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hii kweli unaamini inaweza kuwa ni faida, na kwa namna gani mnakwenda kuitumia ili mnarejea nyumbani na matokeo?
Ubora wa dakika 90 ndio ambao utaamua mchezo huu. Mashabiki huwa ni nyongeza katika mpira wa miguu, na sisi tunaamini kukosekana kwa mashabiki wao inaweza ikawatenza nguvu kidogo kwa upande wao, lakini kama watakuwa bora watanufaika na ubora wao katika siku ya mchezo husika. Ndivyo hivyo kwa sisi Simba Sports Club tunacheza na watu ambao hawana backup yao ya mashabiki, lakini hiyo pekee haitotusaidia sisi kupata matokeo, bali ubora tutakaokuwa nao siku ya tarehe 5 ndio ambao utatusaidia na kutuwezesha kupata matokeo. Kwa jambo la msingi la kuwaza sisi ni namna gani tunapanga mpango kazi wetu wa kwenda kupata ushindi, na sio kufikiria kwamba kwa kuwa hawana mashabiki basi tutashinda tu. Hapana, tutashinda mchezo huo kwa sisi kujidhatiti na kupanga mpango sawasawa wa kwenda kupata ushindi. Inaweza ikawadhoofisha kidogo, kwa sababu kwenye football tunaamini Shabiki ni mchezaji wa 12. Maana yake ni kwamba tunakwenda kucheza mchezo huu wenzetu wakiwa hawana mchezaji wao wa 12. Maana yake watakuwa 11 wao, 11 sisi.
Bodi ya ligi wametoa taarifa ile na wakasema vikosi ama timu zijiwekee malengo. Kama ni kusajili watu wasajili kweli kweli, kwa sababu baada ya hapa ratiba itakuwa ni ngumu. Pengine tutegemee kuona surprise ya nyongeza wachezaji kuelekea mchezo huu, ama mipango yenu nyinyi ipoje kwenye kuhakikisha mnaongeza nguvu kwenye kikosi chenu?
Hiyo wamewaambia timu inayoshika nafasi ya pili mpaka nafasi ya 16. Yes, ndio ambao
Ahmed.
Sio nyinyi Ahmed.
wana vikosi vya unga unga mwana njoo tu dance. Sisi tumejitosheleza, tuna timu iliyokamilika sana, tuna wachezaji wengi kwenye kila eneo. Kwa hiyo kama tutafanya maboresho kwenye timu yetu, basi ni mchezaji very exceptional ambaye tutamuongeza kwenye timu yetu. Lakini so far mpaka hivi sasa tunayo timu ya kututosheleza kupigania ubingwa na kufanya vizuri katika michuano ya Kafu. Dirisha dogo la usajili tumemwongeza Elie Mpanzu, na kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao ndo maana tukashawishika kumuongeza katika dirisha dogo la usajili, na kwa mantiki hiyo timu yetu sisi imekamilika kwa asilimia kubwa sana na tuko tayari kwenda kuianza duru ya pili mwezi wa 3 mwaka huu inshallah.
Wanawasema kweli na huyo Mpanzu semaje, afu unasema mmejitosheleza.
Nasema
Wanawasema kweli na huyo Mpanzu, wewe unasema kikosi kimejitosheleza. Wanasema Mpanzu sio yule uliyemuimba.
sawa.
Mechi tatu bado hajaonyesha
Amuonyeshe nani sasa?
kwenye ligi.
Ndio amuonyeshe nani? Alafu hapa tuko Terminal 3. Hapa tunazungumzia mambo ya kimataifa. Mkitaka masuala ya ligi tukutane Terminal 2, ile ya kwenda Songwe, ya kwenda Songea kule.
Ahmed.
Lakini hapa tunazungumzia mambo ya ki-international.
Kwa hiyo sasa hivi umewasha mood ya kiinternational.
Ahmed, mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye katika mechi tano zilizopita hajapata ushindi hata mechi moja, ikiwemo pia mechi yenu hapa ambapo mlimpiga mabao 2-1. Pengine hiyo inaweza kawa ni advantage kwenu nyinyi ambao mmeshinda mechi zenu tano zote mfululizo.
Tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ana matokeo mabaya sana kwa siku za hivi karibuni. Amekuwa na mwenendo wa kusuasua sana. Amekuwa